Haijalishi uko wapi, tambua kwamba umeanza kipindi cha watoto kutoka hapa kanisa la Nyahanga, Kahama. Dunia inanichanganya mimi rafiki mlioko Same Hill, kwamba eti unaenda dukani unanunua, wale wa machinga wanakufungashia, wanakupatia viatu viwili tofauti. Nikampelekea mke wangu akafungua na kukuta viatu rangi tofauti, tena kingine kidogo. Dunia inanichanganya. Mimi ni mmoja ya watu wanaopenda kununua vitu katika mtandao. Nikaliambia kanisa moja, kaeni tayari, nanunulia kinanda kikubwa na kizuri. Nikalipa. Kilipofika ile Ijumaa wanapeleka mzigo kanisani, kilipofunguliwa ukubwa wake ndio huu. Dunia inanichanganya. Hebu watoto wangu njoni mketi hapa tuendelee. Watoto wangu karibuni watoto. Ukweli ni kwamba dunia imefika hatua kiasi kwamba mtu mmoja yeye alikuwa akiishi Rumi. Karibuni watoto, ingieni, ingieni, kaeni, kimbieni kwa furaha, kaeni viti hivyo hapo. Hey, sogea. Huyu mtoto mdogo ataonekana vizuri, atakaa hapa na huyu atakaa hapa, mtabanana wawili hapo, watatu. Bwana mmoja alisema, mimi nina uwezo, nina nguvu, ninataka kuinunua dunia yote. Maana alikuwa amekusanya nini? Amekusanya nini? Pesa. Huo ni mwaka 1971. Gazeti iliandika, gazeti moja ikasema huyu Marcus Didius akasema atainunua kwa utawala, kwa fedha zake aimiliki dunia. Nani mwingine angetamani kununua dunia? Aliponunua dunia alimuua aliyekuwa mtawala kwa fedha zake, naye akaketi miezi michache tu, siku 60 hivi, naye akauawa pamoja na fedha zake za kununua dunia kuitawala, akauawa. Pengine nani yuko tayari kununua dunia? Dunia ipo sokoni, inauzwa. Mimi nina dunia hapa ninauza. Nani yuko tayari kununua? Nani? Dunia iko sokoni. Yawezekana unatazama dunia unagundua inayumba yumba, haieleweki. Nani yuko tayari kununua dunia hii? Nani yuko tayari kununua dunia? Hebu watoto geukeni. Geuka rafiki huyu, geuka, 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 angalia kule, geuka kule, geuka, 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 simama, tembea, tembea, simama, simama. Kusimama napo ni kazi. Dunia inachanganya kiasi kwamba huwezi kuelewa kwamba mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Anasimama, anakaa, anageuka. Dunia inageuka, inachanganya. Geukeni, geuka, au simame kabisa wewe. Haya, wale ambao na maandishi mgongoni simameni. Mle na maandishi mgongoni simameni ili waone vizuri. Tazama, inachanganya. Huyu ana nini? Njaa. Anayefuata mnamwona? Ngoja nisogeze hivi rafiki. Njoo hapa Samueli, njoo hivi hawakuone vizuri. Ehe, huyu je? Magonjwa. Watoto waliopata uzoefu huo inatisha. Je, sogea Baraka. Ehe. Ajali. Ehe, sogea. Ehe. Huyo je? Ubakaji. Dunia inachanganya. Ehe, sogea rafiki yangu binti. Ehe, huyo je? Uongo. Anayefuata? Kifo. Dunia inachanganya, haieleweki, hata mwendo wake haueleweki. Haya, hebu ondokeni kwanza ninyi mlio na maandishi ya kutisha, nendeni zenu. Ninyi wengine geukeni mwangalie mbele. Rafiki zangu, katika kitabu tutakachokwenda kusoma tutaona namna gani dunia inavyochanganya. Hapa niko na dunia, sayari dunia. Kwa macho yangu najaribu kuiambia inielewe. Najaribu kuiambia inielewe hapa. Labda nikisimama hivi hata hainielewi. Hata hainielewi. Hata hainielewi. Hata Siwezi kuicontrol. Yenyewe inataka ifanye inavyotaka. Hata hatuelewani. Ha! Dunia hii ya ajabu. Dunia tulia basi, acha vita. Watoto, acha ugomvi, sema acha ugomvi. Acha tabia ya ubakaji. Haitaki kunielewa hata kidogo. Hivyo ndio inavyochanganya. Haya watoto, hebu njooni sasa tuendelee. Dunia inachanganya. Oh. Oh. Haitaki kutulia, haitaki kusimama, haitaki. Katika Biblia yetu, Regina, katika Biblia tunakwenda kusoma kitabu cha Marko 8:36. Mimi najua umemshangaa yule rafiki Marcos alipoamua kununua dunia. Kwani hujawahi kusikia mtu mmoja alienda Dar es Salaam akauziwa pwani, pale maji alipotoka akaambiwa kiwanja kizuri, akanunua akijua amebahatisha. Jioni maji yakajaa. Ni kwa sababu watu wa dunia wamechanganyika, hawaeleweki. Hebu soma ukishika mikrofoni yako kwa sauti, kwa sauti kubwa kabisa, ukishika mikrofoni ili usikike kwa watu wote. Mikrofoni ile ili asome kwa sauti kubwa sana ili asikike. Labda nitasoma. Wanaotazama kwenye skrini, anasema mpatie. Haya. Regina soma kwa sauti. Au simama watu wakuone kabisa. Simama.
Kwa kuwa
Aha, Regina anasoma.
mmemsaidia mtu nini kuupa.
Tusome wote tunaotazama, tusome pamoja naye. Kwa kuwa itamsaidia mtu nini kupata ulimwengu wote na akipata hasara ya nini? Itakusaidia nini kununua dunia yote kama rafiki Marcos, halafu ukapata hasara ya nafsi yako? Itakupa faida gani? Kama dunia hii ningeweza kuimiliki ikakubali utulivu wake kama Mungu alivyoiweka na kuzunguka kama Mungu alivyoifanya, mbona ningefurahi? Lakini kama dunia haina faida yote, kwa nini kununua? Rafiki zangu, kumekuwa, unajua, kama wewe unadhani unanunua kitu cha maana halafu unajikuta katika dunia yenye jangwa, yani mtoto anaamua kuacha shule, anaamua kufanya biashara ya kujiuza. Dunia haieleweki. Eti mtoto aliyezaliwa na baba yake, baba anaamua kumbaka watoto. Eti baba anakuja anamshika mtoto mrembo mzuri, anaamua kumbaka. Si dunia hii imeharibika? Imeharibika, haitaki kusikia wala kutii. Eti tena mama anaamua kumuua baba. Je, ungependa baba yako ghafla aondoke duniani? Hapana, dunia ya ajabu. Eti unashangaa watumishi wa Mungu wanataka kufanana na wale waganga wa kienyeji, wale wachawi, nao wanakupa miujiza miujiza, wanakuvalisha vitu vya ajabu ajabu. Ha, dunia haifai. He, cha ajabu watu wanaanza kufagilia. Ukiingia kwenye basi wanakwambia, hey, acha kuhubiri, tuwekee nyimbo zile. Wanataka uchafu. Rafiki zangu, atendaye uovu anaonekana ni mjanja sana, lakini anayetenda wema mshamba. Hebu sema mshamba.
Mshamba.
Anayetenda uovu anaonekana mjanja, anayetenda uovu anaonekana, anayetenda mema anaonekana mshamba. Haiwezekani. Unajua nini? Hebu tusome Elia yuko wapi? Tusomee Isaya 24 fungu la 20.
Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako.
Hebu rudia rudia tena. Ngoja. Hebu tusome, ngoja. Sasa unaweza kuona vizuri pale kwa macho makubwa. Hebu tusome pamoja. Dunia inalewalewa Kama
Dunia. Mlevi,
inalewalewa kama inalewalewa kama inalewalewa kama, nayo inawayawaya kama nini?
mlevi, mlevi, mlevi. Machela.
Ha! Na mzigo wa dhambi zake unaelemea, nayo itafanya nini?
Itaanguka.
Wala haitainuka tena. Rafiki zangu, je, unapenda kukaa katika dunia ambayo inawayawaya, ambayo wakati wote inaweza kuanguka? Wangapi wanatamani waanguke pamoja na dunia hii? Wanyoshe mkono. La hasha. Rafiki zangu, tunapomalizia, hebu Baraka na Samuel someni Mathayo 1:21.
Naye atazaa mwana,
Simameni tuwasikie.
naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu. Yeye ndiye maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao.
Habari njema ni kwamba pamoja na dunia kuyumbayumba, kutoeleweka kwa namna yoyote, Mungu ameshatangaza zamani zile kwamba Yesu ndiye atakayekomboa kutoka kwenye taabu ya dunia isiyoeleweka. Yesu Kristo, yeye ndiye tegemeo letu kutupatia furaha. Hebu simameni. Kutupatia, sogea mbele wakuone, kutupatia nini? Wakati tunakwenda kuimba, kutupatia nini? Sogea mwanangu mbele. Kutupatia nini? Kutupatia nini? Sogea mwanangu. Sogea kabisa wakuone kule. Kutupatia nini? Sogea kabisa upande ule wakuone, huku kabisa kabisa. Kutupatia nini? Na zaidi kutupatia neno gani wote? Uzima. Kama dunia inayumbayumba, maisha yaeleweki, tabu, mbona tumeshatangaziwa kwamba Yesu mwenyewe ana uwezo wa kutupatia vyote. Hebu tega kifua wote waone kwa furaha tunapokwenda kuimba wimbo huu. Simameni tuimbe. Nawachia mambo matatu. Moja, yale tunayoona leo ni dalili kuwa dunia imepotea, imepoteza uelekeo. Mbili, tusikengeushwe na kuyumbishwa na dunia hii. Sisi tusikengeushwe, mwelekeo wake unapopotea tusiyumbeyumbe. Na mwisho, tangazo la ujio wa Yesu ni wokovu wa dunia.
Je, watafuta furaha na amani milele? Sikia, kuna nchi Yesu ameandaa. Dunia hii
Omba.
Tufumbe macho tuombe. Mungu, tunapoenda kuomba utusaidie na somo letu zuri utulinde kwa Kristo, amina.